Labda nianze kwa kukiri kwamba sisi tumetolewa. Hoja yetu kuu ya kutolewa nje na mwenyekiti wa halmashauri ni pale tulipoanza kuhoji uhalali wa huyu wakala ambaye anajiita Misango. Tumehoji Misango ni nani? Ni wakala, ni mtumishi wa halmashauri? Hakuna jibu lililotolewa mpaka saizi, kwa sababu huyu mtu pia amepewa gari la halmashauri. Lakini hoja yetu kuu ilikuwa ni kwamba huyu mtu amepitishwa na nani? Hakuna kamati yenye taarifa ya huyu mtu, lakini pia hakuna baraza, diwani mmoja mmoja kwenye baraza ambaye ana taarifa na huyu mtu. Utaratibu, kanuni ziko wazi. Hakuna kamati yeyote itakayoingia mkataba wowote bila halmashauri kuridhia. Kamati zimepewa mamlaka ya kupendekeza na kutoa ushauri kwenye baraza. Baraza ndo lina mamlaka ya kuamua, kuazimia na kupitisha. Ndio mamlaka ya baraza. Lakini sio hii tu, tuna mfano ambao uko hai wa mradi wa maji Lugenge. Mradi wa maji Lugenge uliingia mkataba kiholela hivyo hivyo. Leo hii yule mtu ametushtaki tunadaiwa milioni 63. Na ishu ya Pombe Shop waliingia mikataba ya kiuni hivyo hivyo. Yule aliyekuwa anafanya kazi Pombe Shop anatudai milioni 83. Ukija kuhakikisha uhalali wa huyu mtu kuingia mikataba ndio inapoleta shida, kwa sababu unavyohoji kuhusu mkataba waliingiaje na taratibu kama zilifuata, unagusa maisha ya watu, unagusa maslahi ya watu. Ndio maana leo hii sisi tumetolewa. Sisi tunang'ang'ana na kanuni, sheria inayotuongoza. Leo hii hizi sheria zimetupwa. Leo hii tunaambiwa kwamba hayo maswali yote tumuulize mkurugenzi, halmashauri ni nini? Huu mzigo kama leo alivyomzingizia mkurugenzi, mkurugenzi asipochukua hatua haraka juu ya hili, ina maana mzigo unamwelemea yeye. Kwa sababu leo hii halmashauri ya mji Njombe, katika halmashauri ambazo hazifuati kanuni ni halmashauri ya mji Njombe.
Kwanza niweke sawa, hatujatoka kwenye kikao, ila mwenyekiti ametutoa kwenye kikao ili kusudi turuhusu aendelee na taratibu ambazo anazitaka yeye. Baraza la madiwani ya halmashauri ya mji Njombe kwanza haifuati kanuni, kitu cha kwanza. Lakini ukiacha kufuata kanuni, limepoteza uthamani wake wa baraza. Mambo yanajadiliwa na vikundi vya watu na familia, akiwemo mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Wanakaa peke yao wanajadili mambo, alafu wakija kwenye baraza kwamba kanuni, taratibu, sheria zinamruhusu mkurugenzi kuingia mikataba. Mmeona tumejadili kesi kibao ambazo halmashauri imeingia na zote tumepigwa. Na saizi bado zingine ziko mahakamani. Zote hizo ni kwa sababu ya kesi ambazo zimekuwa zinafunguliwa na watu ambao tumekuwa tunaingia mikataba ya kijinga, baadaye wanakuja wanatudai fidia, mwisho wa siku tunakuja kujibu kama baraza. Lakini kaingia nani hiyo mikataba? Leo mwenyekiti anajibu kabisa pale kwa kujiamini kabisa kwamba mkurugenzi ana mamlaka ya kuingia mikataba. Hata kamati tu za kudumu za halmashauri hazina mamlaka hiyo. Kanuni zimesema wazi kwamba kamati haitakasimiwa majukumu ya kuingia mikataba. Hawezi kuingia mikataba. Sasa mkurugenzi peke yake tu anaweza kaingia mikataba? Sio kweli. Na ile swala sio mwenyekiti, sio mkurugenzi peke yake. Mwenyekiti anahusika kwa 100%. Na ndio maana amekinga kwa kifua kabisa.
Mimi katika kata yangu ya Iwungilo, kijiji cha Ngalanga na kata ya Kifanya, kijiji cha Utengule, kuna mradi wa maji. Ukiangalia hali iliyo pale ni mkataba mbovu wa mpaka sasa mradi ule hakuna maji na wala haielezewi lini, na inaonekana kinyemela nyemela tu wanaanzisha kufanya utafiti wa mradi mwingine kilomita 10 kutoka kwenye kile chanzo cha kwanza. Maanake ni mradi mpya huo. Humu ndani haizungumziwi na kila kitu kinaficha ficha. Kwa hiyo kuna matatizo mengi yako kwenye mikataba. Ni pamoja na hii swala la Msangu. Swala la Msangu hili ni swala ambalo kwa kweli wananchi wa Njombe wananyanyasika. Mheshimiwa Rais anaondoa kero kwa wananchi. Ukisikiliza maelezo yake katika vyombo vya habari vingi, hataki kabisa kero kwa wananchi, wafanye kazi, wakuze uchumi, waingie kwenye uchumi wa kati. Sasa wataingiaje kwenye uchumi wa kati? Wanaenda kwenye mkataba mibovu, mahakamani wanapigwa, halmashauri inatakiwa ilipwe, baada ya kujenga madarasa, baada ya kujenga zahanati, baada ya kujenga nyumba za walimu, tunaishia kulipa tu mikataba mibovu. Angalia mikataba ya mageti ya huko nyuma ipo kwenye mahakama saa hizi, watu wamepiga. Sisi kwa sababu ya ubovu wa ile mikataba tunaendelea tena kucheza na kesi mahakamani, na kuna gharama kubwa za kuendesha kesi.